Mm.
Unakaga mpaka mzee kuliko vile uko kwa hiyo picha ya ID.
Yeah.
So ukishatumia mtoto nakwambia, are you sure you're 35? Because your ID.
So is that the right?
Your picture is in black and white. Me, I think kwa ile kuna show fulani ya Friday ile I gave a lot of my two cents kikam to your story. But sasa of course lazima tuangalie raha sio ya kawaida because you're a single dude.
Mm.
Anakumbuka nikisema saizi jo, dating as a single dude is hard. So how are you finding it out there, you get?
Dating you guy imekuwa imeharibiwa, market imeharibika kabisa.
Mm.
Kutoka hiyo time hizi raiyaa zenye ziliamua mademu wa Kenya wanapatiana love, and then hizi raiyaa zinapatiana ma pain na hizo mavifo.
Mm.
Sara ya kaa sisi you guy kametunukia kabisa. Because tulikuwa tumefika mahali penye unajua tu kabla tufike hapa kwenye unaweza ambia dem tokea mtana akubali, tumetoka far. Juu kitambo ulikuwa unamwambia mpaka akuje date anaingizia.
Yeah.
Tukianza ma online dating, si online online kama hii ya saa hii ya kimwadhara, but tunakumbuka Facebook pia ilikuwa tu ni kama online dating chini ya maji.
Yeah. Yeah, online, you guy. That used to be my hunting ground, you guy.
Oh, ilikuwa pia online dating.
You guy, nilikuwa pale with a bow and an arrow, you guy. Sikuwa nacheka jo.
You are invading inbox.
Yeah, afu ilikuwa kabla, you guy, unajua ilikuwa kabla screenshots.
Eh.
Yeah.
Mm.
Oh, kwa hivyo ulikuwa una slide kwa slide kwa DM.
Unajua, hii raya ilianzisha screenshot ni raya mbuzi kabisa.
Eh?
Juu guy nilikuwa nakatoaga hivi jo nakarusha. Yeah.
Unaona hiyo time tumetoka far sana because hata hiyo time ya Facebook walikuwa wanaingizia. But sasa vile mambo ilikuja ikakuwa watu wanaweza kutana kwa mtandao na mambo ikuwe sawa.
Yeah.
Sema sawa tu tumekuwa single dudes, unabonga na mtoto mwambie, ni aje, niko Ngwaro tokea, no worries, ndio Ubare, you guy you take take. Lakini saa hii kamenuka. Kutoka tu history ya femicide ingie, kamenuka you guy.
Yeah.
Unauliza mtoto ni aje, nakwambia hapana, I don't trust you. Unaweza nitumia birth certificate, niambia mtoto birth certificate tena ya nini? I want to know if you are Kenyan.
Atoe noma ya Nigeria kwanza.
You guys uko kwa hao jo una sweat.
Yeah.
Uko na kaboxer.
Natafuta birth certificate.
Unaangalia unaona hapana.
You guys ushaipata birth certificate waga hard. Sijui kwa nini jo.
Waga hard, Joe.
You
Hiyo ni document ile nikikuuliza yako saizi iko wapi? Unajua? Waga unaitafuta tu time it's necessary.
Cause nakumbuka nikitoa place time ya passport.
Yeah.
Hiyo ndio kitu. Hiyo ni hit all the time. Ni kama kusahau, did I leave the tap on? Unajiulizanga, by the way, where's my birth certificate? There are those random thoughts you kuhit.
Yeah.
Sijui.
Yeah, jo mtu ushinda kwa nayo jo.
Sijui kama nilirudisha the right place.
Yeah.
Yeah.
So you guys umeitishwa birth certificate.
Ya Mathare mento.
Umetua birth certificate vizuri. Ati you are born in Pumwani. Guys born in Pumwani, mwambia zi. That was a long time ago. I don't trust guys born in Pumwani, unaona?
Ghetto dudes, eh?
Ghetto dudes.
Yeah.
Kutoka hapo wanakwambia, okay, just send me your ID basi. Hiyo tu peke yake.
Yeah.
You guys unajua picha ya ID unajua vile wago umeng'oa.
Miaka.
You guys. Na zile picha ulikuwa umesend mkikatiana ni za studio.
Because picha ID kwanza ukiona kale ka black and white jo, mtu anga amechoma jo. Sio notice? Because mostly tulipigwa tukiwa watoi. Ilikuwa hata ingawa hata kabla sehemu nyeti jue ni nyeti jo. Umetoka tu kuingia 18 umeambiwa kapige. Yeah.
Unapiga.
Naikuwaga na ati picha inakuwa retaken.
Yeah, ID hakunaga.
Unaiona after a month jo.
Yeah, hakunaga jo.
Na una deal nayo.
Hata pale uende pale ati by accident jo tumeenda tumetokea nje.
Mm.
Ikae kata kwa hivi. Kata kwa hivyo for the rest of kuzile karao kupiga picha jo, ile raha imeboeka mbaya jo. Na kwa wewe nimaliza uende. Yeah, so
Mm.
Alafu hiyo picha sio unajua unakaga mpaka mzee kuliko vile uko kwa hiyo picha ya ID.
Mm.
Yeah.
So ukishatumia mtoto nakwambia, are you sure you are 35? Because your ID.
So is that the right?
Yeah, your picture is in black and white. Yeah.
You guy mpaka pin KRA. Nakwambia, okay, now just the last document, send me your pin.
Mm.
You guy.
Yeah.
Mm.
Naambia, msupa please, I'm wearing my boxer. Kuja tu, sina nia mbaya na wewe.
Yeah.
You guy unazituma. Unatuma zote you guy. Kabla kubali kutokea.
Yeah, 'cause inakuwaga serious juu ya ile time jo nyeti imeamua jo. Mtu wa desperate.
Mm.
You get unaweza tuma chochote jo.
You guy unatuma everything. Na ukishatuma kila kitu bado wakam.
Anakwambia okay, the last test, lazima tuende live on Instagram so that my friends wakuone, ndio if I disappear wajue your face. Unamwambia baby, I am naked. You guy, I am naked, anticipating your visit.
Sikia kizungu je.
Anticipate.
Kama anticipating, eh?
Anakwambia hapana, usijali baby, unaenda tu nusu juu kifua. Unamwambia wacha nivae vest. You guy unavaa vest.
Una go live on Instagram.
Una go live on Instagram, you guy. Uko hapo umejikunja. Yeah, naitwa Francis Kibe.
Yeah.
Nataka kushiriki.
Mimi ndio nakuwa na Eunice this weekend. Hey, you guy. Anauliza mabeshte zake, what do you think guys? You guy unaona imepop up hapo Eunice. He looks rapey. You guy unajitetea, Eunice please.
Hapo si unaweza sema at least it's not killing. Yeah, jo. Yeah.
Eh,
Na 'cause mademu chomaga jo.
ukipita hiyo ya Instagram, you guy mna go live on TikTok. Anakwambia sasa to go live on TikTok. Ndio.
Let's see if you are really single. Unajua pia anaweza tumia hiyo kaa single test you guy.
Yeah.
Kama uko ukisema huna dem, alafu ka ex kako kaone unajua umego live on TikTok.
Yeah.
Umego live uko.
Ako pia ka join jo.
You guy, alafu live ya TikTok, unajua live ya TikTok inakuwa ni noma. Juu raya waga zina join kujoin.
Yeah.
Alafu raya zote zina join hapo, raya jo zote ziko repi jo. We dem amekuweka on the test na raya zinamkatia. Raya zinamkatia hapo chini.
Yeah.
Ah, huyu chali anakaa kona za ovyo. Kwa hapo zi. Dennis, toa your comment hapo. Dennis, toa your comment hapo wewe.
Yuko kwanza unaitwa mwizi.
Unaanza kuwa kina na raya zingine zile zimejoin live.
Jo unaanza kuargue jo. So hizo raya zinafanya hivyo zimetuharibia kabisa. Sasa you get na go through tests zingine mwenda.
Na tuna understand jo, 'cause lazima dem akuwe safe out here jo. Yeah, you get kamekam.
Lazima akuwe safe. Sasa unajua hizo ma test mademo anapitisha raya ni poa tu because unajua kama uko na nia mbaya you guy uta go live on TikTok.
Yeah. Yeah, you guy out go live you guy. Declare your love.
Juu siku hizi hakuna.
Alafu I think unafaa kuchange hivyo. Unafaa kuchange design dem anago na wewe jo. Alafu unasema like, is there any woman who claims him? Okay, pale kuna okay, kuna tension.
Okay, kama zile nini za wedding. Unajua wedding before muoane, vile mi cheki area yetu across all churches hiyo nini, whatever zinaitangwa announcements zinafanyangwa 3 Sundays in a row before the actual weekend.
Yeah. Yeah.
All churches, if there's anyone of the contrary opinion,
Tokea. Speak
tokea now
Speak
now.
or forever hold your peace.
now.
Kama mnajua msee ni jambazi, you guys are going once, going twice.
Yeah.
Itakuwa hivyo. Because hata vile unasema saa hii, even hata mistari unajua zimechange.
Yeah, you talk.
Mistari zimechange.
Yeah.
Hata vile unakatia dem, unaachia, unajua unamkatia alafu unamuuliza like, what are you doing on Tuesday?
Yeah.
You guys hizo line haziko. Unamwachia tu judgment yake.
Yeah.
Yeah.
Because he said that I want to be with you for the rest of your life. Hey!
Hey.
Your life. The rest of your life saizi jo inamaanisha a few days. But you guy hujapitishwa the ultimate test you guy.
Yeah.
Ile dem anajiuliza, is it worth it? Because unajua saizi mostly watu wakimeet kwa hizi ma Airbnb ni kusalimisha sehemu nyeti. Yeah, you guys unajua dem za kuambia jo tuma picha jo.
You guy nimetuma sehemu nyeti you guy.
Yeah.
Supporting documents.
Sehemu nyeti, sehemu. Si hata baka niko na picha ile yenye sasa nime edit. Nika filter.
Eh.
Because nilipiga kwa giza. Sehemu nyeti ionekani vizuri. Nilitumia demo akaniambia I can't see anything. Nikamwambia baby just look. It is dark.
Eh. Unaongeza filter, kuna ka light up.
You guys nika light up jo.
Eh.
Nikatuma tena.
Mm.
What about now?
Eh.
You guys nimejipiga. Alafu unajua mimi naishi na vijana na watoi.
Mm. Mm. Mm.
So najipigia kwa bafu.
Kwa bedroom.
Zi. Kwa bafu.
Eh, kwa bafu. Mm.
Bedroom yangu si raia zinaingia ovyo ovyo you guy.
You guy na saa mtu wako akipita alafu asikie kwa bafu. Cheka. Chiriri. Atashindwa ni gani hizi jo.
Siku na raia ndogo aliniambia baba una nini simu kwa choo, nikamwambia wewe nyamaza.
Siku hizi simu unaweza tumia kwa choo, you guy.
Yeah.
Nishapiga. Nikatumia dem fulani. Haionekani poa jo.
Yeah.
Alafu unajua ukichapa kutoka na juu, you guy, kuna vile na lingo kaa ndogo jo. So unajaribu kuichukua na angle ya hapa. You guy, naeka simu kwa sink, you guy.
Yeah.
Najaribu.
Wide view.
Yeah.
Wide view.
Yeah. Haukuamua tu kanyaga zile vile mademu kanyaga wakinyoa vyo na kanyaga jo. Ndio kapige vizuri.
You guy, kako na angle kibao, alafu unajua hauwezi ukakapiga kama kamedozi, you guy.
Yeah.
Juu unajua hizi miaka zetu 40 years, kuna vile you guy ni refu kuliko na linga. You guy, two balls, two balls.
K hapo sijakuona sana. K ni refu kuliko na leng.
Si balls, you guy.
Oh yeah.
Balls ni refu kuliko deki, you guy, because unajua zisha hang.
Oh, yeah.
Zimehang.
The gravity mezifu.
So unaenda kupiga, unaona kamefichwa na balls, unaona ai. Itamshtua.
Yeah.
Unagonga kana linga kaamke, you guy. Unajua kana linga, unajua pia ukiwa 40, waga kaamke ovyo ovyo.
Titamshtua.
Yeah, lazima kuwe na kazi.
Waga kana ringa ringa. So unakachapa chapa, you guy, kanaamka. Alafu unachapa. And then sasa ndio inakaa ni kama balls ziko 3/4, deki iko hapa, and then balls zimefika mahali kama hapa hivi.
Hey, you guy.
You guy.
This dude has experience. You guy.